Mario Workshop waliopo kijiji cha Iboya, wilaya ya Njombe, ni watengenezaji na wauzaji wa mizinga. Wanawatangazia watu wote kuwa sasa wanauza mizinga ya kisasa inayowavutia nyuki na kuzalisha asali kwa wingi kuanzia debe 2 na kuendelea. Pia wanatoa huduma ya elimu ya nyuki pamoja na kuhudumia mashamba ya nyuki na kuweka mizinga mashambani kwa gharama nafuu kabisa. Mario Workshop wanapatikana kijiji cha Iboya ndani ya halmashauri ya mji wa Njombe, kilomita 6 kutoka barabara kuu ya Njombe Songea. Mizinga yao imetengenezwa kwa ubora wa hali ya juu. Tafadhali wasiliana na mkurugenzi kwa simu namba 0767928778 au 0679919523. Wekeza kwa gharama ndogo upate faida kubwa ndani ya kipindi cha muda mfupi. Nyote mnakaribishwa.
Hili la pili, na bahati nzuri hapa tuna afisa utumishi. Wangekuwepo maafisa elimu ningewaagiza moja kwa moja, lakini madam afisa utumishi yupo, ni vizuri yeye alifikishe hili kwa wakuu wa idara wenzie, kwa maana ya afisa elimu sekondari pamoja na afisa elimu msingi. Imesemwa moja moja hapa kwamba walimu wanakaa katika kituo kwa muda mrefu. Tunashukuru Mungu kwamba sasa hivi serikali inaleta fedha za kubalansi kama kila mwaka sawa sawa na bajeti ambayo imepangwa. Kwa hiyo ni wajibu wa maafisa elimu kuona kuna sababu kubwa na ya msingi ya kufanya mabadiliko ya vituo vya watumishi hao. Kwa nini? Kwa sababu mtumishi anapokaa kwenye kituo kimoja anafika mahali hata ule ubunifu wake unakwisha. Kwa sababu hata wakija wageni wakimpa new ideas anasema no, hapa huwa tunaishi hivi. Yaani anaishi kwa kadri, yani ndivyo akili yake inavyomwambia kwamba ukiwa hapa Imarini ndivyo unaleta vitu vigeni. Hapa hatujazoea kufanya hivi. Kwa hiyo unajikuta kila siku ile eneo halifanya nini? Halibadiliki. Lakini akibadilishwa kaenda sehemu nyingine, kwanza hata yeye mwenyewe anajifunza mambo mapya, lakini analeta yale aliyotoka. Tuhakikishe kwamba tunafanya mabadiliko ya walimu, especially wale wanaokaa kwenye vijiji. Unajua kuna walimu wanafikiri kwamba mimi nikosa nini? Yaani kuna mazingira ambayo huwa anawaambia hata Dar es Salaam, mimi bahati nzuri nimekaa Dar es Salaam, hata Kinondoni ina remote area yake. Yaani ukiwa pale ukimpanga mtu kule Mabwepande, anaona yuko wapi? Yuko kijijini. Anatamani awe pale pale mjini pale Ubungo kwenye mataa. Kwa hiyo kila mahali kuna remote yake. Kwa hiyo tuone wale ambao tunafikiri wako vijijini, basi at least tukawaleta mjini, na wale wanaokaa mjini, ingawa bahati mbaya sasa watu wa mjini ukimpa transfer aende kijijini anafikiri kwamba is a punishment. No. Kwa hiyo tutaomba mtusaidie pia kuwaelimisha hilo kwamba sisi wote tumeajiriwa kwa ajili ya kuitumikia wilaya ya Wanging'ombe. Pale ambapo inatokea tunafanya mabadiliko wa accept. Sisi kwenye utumishi tuna ranks za utumishi, na sisi maafisa elimu tupo hapa kwa ajili yenu. Yaani kama nyinyi hamji kututumia, tunakuwa hatuna maana ya kuwepo wapi hapa. Umeenda kule, umegonga ukuta, you come in our office. Njoo present issue yako. Sisi huwa tunaitana mapacha. Tunaitana mapacha just for one reason. Unaweza ukaenda kwa mwenzangu, siku hiyo akawa hajaamka vizuri, ukapresent issue yako, asikuelewe. Unaenda ofisi ya pili kwa afisa elimu. Mimi ni mwalimu wa msingi, nimeenda kwa afisa elimu, kuna walimu fulani walikuwa na changamoto fulani fulani, walikuja last week wakapresent, nikamwona mwenzangu, tukatengeneza modality, tukasonga mbele, wamepata majawabu. Ndio maana ya kuweka kazi objective. Sasa nalisema hii nisifikishe kwa walimu kwamba yaani wewe mtu mmoja tu amekufrustrate basi unaona halmashauri nzima haifai. Ah, that's not true. Mnakuwa mtendee haki. Nenda kwa mwingine. Umekuja kwangu siku hiyo, bahati mbaya wamekumbusha mikopo yao, unajua marejesho. Nimeamka akili haifanyi vizuri kazi. Hakika tunafanya fanya biashara tuna marejesho na ndio maana rejesho lako leo hapo kuna mfukoni hamna kitu, akaunti hela sisomi. Akili haifanyi kazi, mwalimu anakuja unamjibu wewe. Ambia no, nenda upande wa pili, nenda kwa muda afisa elimu. Sawa. Mwambie bwana nimeenda kwa yule saka bwana leo ameamka vibaya.
Mashetani ya kinga amekaa vibaya, lakini hoja yako ni moja mbili tatu. Ukisema hivyo itakuwa ni vizuri na itatusaidia sisi, kwa sababu yule naamini hata yani haiwezekani it will be what a coincidence, sisi wote wawili tuamke vibaya. Huyo Mungu, huyo shetani atakuwa ana shida sana na sisi. Kwa hiyo niwaombe mtufikishie taarifa kwa wale walimu. Wakipata changamoto kwa wahudumu wetu wasiogope kuja ofisini kwetu. Sawa? Wanafika pale ofisini wamekutana na wasubordinates wetu hawajawajibu vizuri, waje juu. Wameshindwa kwetu, waende kwa afisa utumishi, waende kwa mkurugenzi. Sawa? Yaani nenda, yani tena wanaambia usiende hivi mikononi. Maana wewe ni mtumishi wa umma bwana, eh? Wewe nani? Ni mtumishi wa umma, njoo ofisini kwako. Yaani hapo ukija feel kwamba nimekuja kumuona afisa, yani mtumishi wangu. Hivi you call us a boss, eh? Lakini Yesu akasema hivi, mkubwa nani mkubwa kati ya yule anayekaa mezani? Hivi kwani mafaili nyinyi mkiweka barua nani anayatembeza? Sisi ndio tunayatembeza mafaili yenu. Eti wazee, ni sisi ndio tunatembeza. Obviously sisi ndio wadogo wenu, sawa? Kwa hiyo niwaombe, jambo langu la msingi na la mwisho kwenu, msiogope. Ninajifunza kwamba hapa kuna walimu wanatuogopa sana. Hawawezi kuja ku air out views zao, hawezi. Sasa matokeo yake, bahati mbaya, binadamu tulivyoumbwa, mke akishindwa kupambana na mume mpaka akikatisha kala teke. Kala nini? Teke. Unakuta tu mara paka. Wewe paka amekosa nini? Kumbe ameshindwa kumwambia mume wake, bwana unanikwaza. Sasa walimu, paka wetu wa jirani ni nani? Ni wanafunzi. Kwa hiyo niwaombe walimu, mkienda kule mkikwazika huko, hebu tujitahidi makwazo yaishe ndio turudi kule. Na bahati nzuri tuna ofisi yetu ya chama cha walimu pale. Mmeshindwa kabisa kwetu, nendeni kwa katibu. Mimi nashukuru katibu wa mara nyingi akipata manunguniko anakuja nayo, na sisi tunafanyia kazi. Kwa hiyo niwaombe niseme ninawashukuru sana kwa ushirikiano ambao viongozi wa wilaya wanaonyesha, lakini niwashukuru sana walimu wa Wanging'ombe kwa namna ambavyo tunashirikiana na sisi. Ninafikiri nilitamani kuyasema hayo kwa siku ya leo.
Walimu anawajua vizuri walimu na anajua changamoto za nini za walimu. Nafikiri mtakubaliana na mimi kwamba hotuba ya mgeni rasmi ni hotuba fupi, lakini imetii kiu tuliyokuwa nayo. Wengi hapa, kama ulivyosema mgeni rasmi, mtu akifika hapa anakuja akiwa mikono nyuma. Yaani bado watu wana mentality za kwamba akija hapa ni kama amekuja sehemu fulani ambayo anatakiwa yani awe mtu fulani mnyonge mnyonge. Lakini leo tumehakikishiwa na mgeni rasmi, unavyokuja hapa njoo ukiwa na hali ya kujiamini, usiwe na hali ya jeuri. Kuna tofauti kati ya jeuri na kujiamini. Tunafahamu hiyo kitu eh? Wapo watu ni jeuri by nature, au hatuwahitaji. Alichozungumza mgeni rasmi kwamba njoo hapo ukiwa na hali ya kujiamini, eleza tatizo lako. Umeshindwa mlango mmoja, ingia mlango mwingine. Wote wapo kwa ajili ya kutusaidia sisi walimu, lakini umegonga mwamba hapa, basi njoo kwetu, kwa sababu sisi tunafanya kazi kwa ushirikiano mkubwa na hizi ofisi. Na tuliwahi kusema kwamba sisi na mwajiri hapa hatushindani kwa kutumia nguvu, tunashindana kwa kujenga hoja kupitia mahusiano yaliyopo. Sasa ukija katika hali ya jeuri, unatupa wakati mgumu wa kushusha tempa ya mwajiri. Wapo wenzetu wanakuja hapa wanasahau kwamba wamekuja kwa kiongozi aliyewaajiri na anayewalipa mshahara. Anakuja anazungumza maneno anayojua yeye, anatoa lugha kalikali, anatoa matusi. Baadaye mnatupa kazi ngumu sisi ya kuja kuzungumza, mnatupa wakati mgumu sisi ya kuja kwanza kushusha tempa ya mwajiri, alafu baada ya hapo tuanze mazungumzo yanayohusiana na hoja yako. Naomba tukawaweke sawa walimu wetu, wajue waje kwa kujiamini, lakini wasije kwa kiburi na jeuri. Hekima na busara inahitajika sana. Katibu anakutana na changamoto kubwa sana. Yaani mwingine akielekezwa hataki kuelewa, anasema ni haki yangu. Unaangalia haki yako, lakini wajibu wako huko umeutimiza. Wakati mwingine haki yako inavunjwa na wewe kutotimiza wajibu fulani ambao ulipaswa uutimize. Kwa hiyo Mheshimiwa mgeni rasmi, Mimi nakushukuru sana kwa hotuba yako, kwa maneno yako yaliyojaa hekima na busara kubwa. Hawa ndio viongozi wetu wa chama cha walimu kwenye shule zetu. Naamini hali ya hewa kule itakaa vizuri.